Swali lilikuwa je, hivi vikundi vilivyo sasa hivi katika nchi za Kiislamu, kila mji una vikundi vikundi hivi, Jamaatu Tabligh, sijui Ikhwanul Muslimun, Ansaru Sunna, Ansarul Jihad, vikundi tofauti tofauti. Je, hivi vinafaa hivi katika Uislamu? Sheikh ametaja aya nyingi sana za kuonyesha kwamba havifai. Waislamu wanatakiwa wawe jamaatun wahida peke yake, jamaatu ahli sunna wal jamaa, na kuondosha hitilafu hizi za vikundi vikundi vyote. Anasema hivi ni vikundi mubtadaa. Ametoa ushahidi wa dalili za aya zaidi ya 5, hadithi za Mtume saa sallam kuonesha haifai Waislamu kufarikiana vikundi vikundi hivi. Waislamu wanatakiwa wawe katika aqida moja, manhaji moja ya Mtume saa sallam na masahaba wake bila kufarikiana. Na Allah anasema kufarikiana sio sifa ya Waislamu. Waislamu sifa yao wawe jamaa moja. Hii kufarikiana ni katika watu waliokuja nyuma. Kwa hiyo Allah anakataza jambo la kufarikiana. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah. La wallahu a'lam wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi ajma'in wa jazakumullahu.